Naam, ndugu mtazamaji wa Chadai TV, katika kuzunguka kwangu nimekutana na dada Nasra Sharifu. Katika miongoni mwa kusaidia watu, anasaidia mpaka wale ambao hawajaolewa.
Tuingieni kati hapo jamani. Ukishaandikwa jina lako ingia kati hapo. Watoto tuingieni kati hapo.
Nasra, salamu alaikum warahmatullah.
Ukishaandikwa jina lako ingia pale kati.
Waalaikum salam.
Bi Nasra, wewe hujaolewa
Kubwa 5,000,
Ndiyo.
na hitajio lako unahitaji kuolewa, si ndio?
mkiandikwa majina yenu ingieni kati.
Ndiyo.
Na unapenda.
Kesho bahasha tutakuja kukusanya
Bado hajatokea mchumba yoyote?
Amna.
kwa mtindo huo huo wa 5,000, 10,000, 3,000, tunaomba dua.
Akitokea mchumba ambaye ana dini vizuri, utakubali kuolewa naye?
Sasa wewe usimjaribu Mungu ukawa umechukua bahasha ukaiweka nyumbani kwenda
Ni vitu gani ambavyo unavichunguza ili umpokee mtu aingie katika maisha yako?
Be?
kuuzia vitumbua.
Ni vitu gani ambavyo unavichunguza vya mwanaume ili aweze kukuoa? Unachunga nini?
Hesabu mimi hesabu.
Nachunga nini?
Yaani unataka mwanaume wa aina gani?
Alokuwa nani?
Kuna wengine huenda walikuwa wanataka bahasha zimeisha, umeichukua wewe ukawa umedhulumu, alafu ukaoja ile.
Aliyokuwa mwenye gari?
Usifanye hivyo.
Hapana.
Hapana.
Tafadhali.
Yoyote yule.
Ni changamoto gani ambazo mnazipitia nje ya ndoa?
Tukaeni kati jamani hapo.
Be?
Ni changamoto gani ambazo mnazipitia nje ya ndoa?
Ukiandika jina lako tukaeni kati pale jamani, Kiswahili iko.
Nje ya ndoa?
Au kuna utofauti gani kati ya walioolewa na wasioolewa?
Tofauti hamna.
Tofauti hamna. Kwa hiyo unajiona uko safi tukaa nje ya ndoa.
Hapana.
Tukaeni kati.
Unahitaji mume.
Tukaeni chini na tukae kati hapo.
Be?
Kwa hiyo umefurahia Sharifu alipoamua kuombea dua ili mpate waume bora, si ndio?
Tukaeni kati. Yaani nakuambieni mkae kati pale na mama yangu.
Eh.
Unamzungumzaje Sheikh Sharif Mselem Makarama?
Bado 2000. Hiyo jamani, 3,000 kule wajaandikwa majina yao.
Namshukuru na natamani azidi kuniombea dua kila
Waandikeni basi jamani.
Basi inshallah, kwa mfano akitokea mtu ambaye anakutazama kwenye Chadai TV akavutiwa na wewe na ana adabu na tabia nzuri akataka kuoa, utakuwa tayari kuolewa?
Waandikeni jina hao jamani wa 2000 na 3,000. Fanyeni dua.
Eh.
Upo tayari?
Ndio.
Basi sawa, utaacha namba yako ya simu alafu tutawasiliana na wewe, au simu huna?
Simu sina.
Ya mama je?
Ipo ya dada.
Hao shingapi?
Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, hapa pembeni yangu unamuona bibie, mashallah, Allah amembariki na ana dini yake vizuri kabisa. Kwa hiyo kama wewe utaona ni mwanamke ambaye umevutiwa naye, kwa sababu si tayari tumemchunguza, ukawa unahitaji kumuoa, basi tutataja namba za simu ambazo zitakuwa zinapita hapo juu na tutaweza kukuunganisha naye. Tafadhali, huyu ni dada yake, naomba utaje namba ya simu ambayo tutaitumia kumpata huyu binti.
0746775074.